أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwa madakika haya machache na katika kipindi chetu hichi cha Ijue Tabia ya Watu wa Nyumba ya Mtume au Yajue Maadili ya Watu wa Nyumba ya Mtume, kwa dakika hizi chache nitazungumza maneno yasiyokuwa mengi, lakini nitaanza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Bwana Mtume Muhammad anasema, inna ahabbakum ilayya, hakika yule ninayempenda sana katika nyinyi, wa aqrabakum minni, lakini na yule aliyekuwa karibu yangu zaidi, yaumal qiyama majlisa, yule ambaye atakuwa karibu yangu siku ya kiyama, anasema ahsanukum khuluqa, ni yule mbora wenu wa tabia, wa ashaddukum tawadhu'a, lakini vile vile na ni mwingi wa unyenyekevu. Kwa hiyo mtu huyu Bwana Mtume anasema anampenda sana, kwake ni mtu anayempenda sana, ni mtu ambaye atakuwa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad yaumal qiyama, atakuwa amekaa karibu ya Bwana Mtume, mtu ambaye ana tabia nzuri. Ahsanukum khuluqa, ni mbora wenu wa tabia, tabia zake ni nzuri, tabia zake zinaendana na mafundisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile akiwa ni mtu mnyenyekevu mno, mtu mwenye tabia hizi, mtu mwenye sifa hizi, atakuwa karibu sana, atakuwa ni katika watu ambao Bwana Mtume anawapenda sana na watakuwa karibu naye yaumal qiyama. Kwa hiyo tukiangalia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad, anatuambia ya kwamba tabia njema, tabia nzuri ndiyo itamfanya mtu awe karibu na Bwana Mtume Muhammad yaumal qiyama, itamfanya awe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaumal qiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini tukirudi kupitia maneno haya haya ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu tunazungumza tabia za watu wa nyumba ya Mtume, maadili ya watu wa nyumba ya Mtume, kupitia maneno haya Tujaribu kutazama watu wa nyumba ya Mtume walikuwa na tabia nzuri kiasi gani, walikuwa na tabia za kupigiwa mfano kiasi gani, walikuwa na tabia za kuigwa, tabia zile zile alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukija tukamchukua moja katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, tukamchukua Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukisoma mwenendo aliyokuwa nao Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba na tabia alizokuwa nazo Al-Imami Al-Hasan Al-Mujtaba, ni tabia ambazo ukitazama ule mwenendo aliokuwa nao unaona ni ule ule mwenendo aliofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa katika kuthibitisha hili kuna mengi, na kuna mengi ambayo lau tukiamua kuyazungumza hapa hatumalizi kwa sababu kikao ni kifupi. Tuchukue kisa kimoja ambacho kilimtokea Al-Imam Al-Hasan, ndiyo tutajua tabia yake ilikuwaje, ndiyo tutajua alikuwa na tabia nzuri kiasi gani. Siku moja Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja bwana mmoja wa kutoka Sham alikuja Madina, lakini ikiwa ametoka Sham na fikra za kwamba hawa watu wa nyumba ya Mtume ni watu ambao si wema, kwanza hawana dini, kwanza hawana huo Uislamu, kwa sababu zilizotokea na watu wakafundishwa hivyo na watu wakaelekezwa hivyo, watu ikafikia hatua mpaka wanaambiwa miongoni mwao pia hata hawaswali. Ndio watu walifikia hivyo. Sasa bwana mmoja kutoka Sham akawa amekuja Madina, akampata Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba akiwa katika kipandwa chake anatembea. Sasa yule bwana moja kwa moja, kwa sababu ana fikra, wamefundishwa kwamba hawa watu si wema, hawana dini, hawana Uislamu, moja kwa moja fabada ayashtumuhu, akaanza kumtukana Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa yule bwana kutoka Shamu akawa anamtukana Al-Imam Al-Hasan, mjukuu wa Mtume. Kwa hiyo kaanza kamtukana we, kamtukana mpaka ikafikia hatua sasa na yeye kachoka, kaonekana kama amemaliza. Halafu Al-Imam Al-Hasan akiwa anamtazama tu, ametulia, hana pressure yoyote, hakutatizika, hakushughulika naye, kamuacha kwanza, katukana wewe, katukana mpaka kaishiwa na yale ya kutukana, katulia. Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unafikiri anafanya nini? Kwa sababu ana tabia njema. Lau ingelikuwa ni mimi na wewe, yaani mtu kwanza simfahamu, simjui, simtambui, alafu anakuja anaanza kukutukana tu, we kafiri, kwanza uswali, wewe si Muislamu. Kabla hajamaliza, kila mmoja anajua atakuwa ameshamfanya nini. Lakini kwa tabia njema walizokuwa nazo watu wa nyumba ya Mtume, maadili mazuri, Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba akamsikiliza. Baada ya kumaliza, Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba anateremka katika kipandwa chake na huku akiwa anatabasamu, anamwambia ayuha sheikh adhunnuka gharib, ayuha sheikh adhunnuka ghariban, ewe mzee, mimi nakuona wewe ni mgeni, wewe si mtu wa Madina, wewe ni mgeni. Sasa kuna maneno mengi alimwambia, lakini hapa nitachukua vipande kidogo kutokana na muda. Anamwambia yule bwana, wa in kunta jai'an ashba'nak. Yani kwanza anatabasamu mbele zake, anamwambia we ni mgeni hapa. Sasa ikiwa una njaa, sisi tutakulisha, tutakupa chakula. Yani anamzungumzisha kwa maneno laini, anatabasamu. Bwana, ikiwa una njaa, sisi tutakupa chakula, utakula, kwa sababu wewe naona wewe ni mgeni, sio mtu wa Madina. Kwa hiyo ukiwa una njaa, sisi tutakupa chakula, tutakulisha. Wa in kunta uriyanan kasaunak, lakini ukiwa una matatizo, hauna mavazi, hauna nguo, na jinsi tunavyokuona, basi hakuna tatizo, sisi tutakupa nguo safi kabisa, tutakupa mavazi mazuri kabisa, utayatumia, utayavaa. Lakini in kunta muhtajan aghnainak, ukiwa una haja yako, una mahitajio yako, huna pesa, sisi tutakupa pesa. Sisi tutakupa pesa, utakuwa tajiri. Wewe ni mgeni hapa. Sasa kwa namna jinsi ulivyo, kama una njaa tutakupa chakula, hauna nguo, hauna mavazi, sisi tutakupa nguo. Lakini ikiwa una haja, una mahitajio, hauna pesa, pia tutakupa pesa. Wa in kunta taridan awainak, lakini ikiwa umefukuzwa huko ulikotoka, ikiwa umefukuzwa huko ulikotoka, basi sisi tutakukaribisha vizuri, utakaa hapa kwetu, tutakuhudumia vizuri, hakuna tatizo. Karibu ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Lakini ukiwa na haja yoyote ile, qadainak, sisi haja hiyo qadaina lak, hiyo haja sisi tutakukizia yoyote ile. Sasa yule bwana baada ya kusikia maneno haya, tasawari ya akhi, hebu jaribu kuangalia mtu ambaye Al-Imam Al-Hasan hamtambui, halafu mtu anakuja mara anaanza kukutukana, katukana we kamaliza, halafu mtu anateremka anatabasamu, anaanza kukuzungumzisha maneno kama haya: ndugu yangu, najua wewe ni mgeni, sasa kama una njaa tutakulisha, kama huna nguo vile vile tutakuvisha, tutakupa nguo. Kama una matatizo yako, una madeni, una nini, wewe ni maskini, tutakupa pesa, utakuwa tajiri. Kama umefukuzwa vile vile utakuwa mgeni wetu, sisi tutakulinda, sisi tutakuhifadhi.
Sasa yule bwana anasikia haya maneno kutoka kwa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yule bwana aliposikia maneno ya al-Imam al-Hasan al-Mujtaba baka, thumma qala, akalia, kwa sababu anaona alikuwa anategemea apate majibu mengine, ima ni ya kupigwa, ima ni ya kurudishiwa katika yale ambayo alimtukana, akakuta majibu aliyopewa ni mengine. Sasa baada ya kuona hivi, yule bwana akalia sana. Thumma qala, kisha baada ya kulia sana akasema, ashhadu annaka khalifatullahi fi ardhihi, nashuhudia ya kwamba wewe ni kiongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi yake. Anta khalifatullahi fi ardhihi, wewe ni kiongozi wa Allah, wewe ni khalifa wa Allah katika ardhi yake. Wallahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na Mwenyezi Mungu anatambua wapi ataweka ujumbe wake, wapi amweke nani. Na mimi naamini ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kwa haya niliyokutukana, kwa haya niliyokufanyia, halafu nanifanyia haya kwa huruma, kwa tabia nzuri kama hii. Anamwambia, wa kunta anta wa abuka abghadhu khalqillahi ilai, wewe pamoja na baba yako Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, nyinyi mlikuwa ni katika viumbe ambao nawachukia, yani katika viumbe wa Mungu nawachukia ulikuwa ni wewe Hasan pamoja na baba yako Amirul Mu'minin. Katika viumbe vya Mungu nilivyokuwa na vichukia duniani ni wewe pamoja na baba yako. Kwa nini? Kwa sababu wameambiwa kule Sham kwa Muawiya, wameambiwa ya kwamba Ali ibn Abi Talib la yusalli, haswali, hana dini, hafungi, pamoja na watoto wake Hasan, Hussein, wote wale ni makafiri. Watu wakafundishwa hivyo. Kwa hiyo ikafikia hatua watu wanawalaani, wanawatukana. Leo anafika Madina, anakutana na Al-Imam Hasan al-Mujtaba, anamtukana, anaporomosha matusi yake, lakini majibu aliyoyapata yakamfanya pale pale agundue kwamba walichokifahamu, walichokuwa anaelezwa si sawasawa. Kwa hiyo tabia za watu wa nyumba ya Mtume zilikuwa ni tabia njema, zilikuwa ni tabia zile zile alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Kwa hiyo kwa kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume pamoja na kisa hichi cha kufahamisha jinsi gani maadili yao yalikuwa ni mazuri, jinsi gani tabia zao zilikuwa ni nzuri, basi na sisi tutumie fursa hii tuige tabia zao, tuige mienendo yao waliokuwa nayo. Ya akhi, unaweza mtu akaja akakukwaza, ihda qalilan, hebu jaribu kutulia kidogo, huenda zikaja fikra zingine. Kwa hiyo tujaribu. Mtu amekukwaza, subiri kidogo. Mtu kakutukana, subiri kidogo. Huenda anakutukana anakukwaza kwa sababu kwenye kichwa chake pana matatizo, akili zake hazijakaa sawa. Sasa ukikaa kidogo ukatulia, unaweza ukagundua mengi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume na kisa hichi cha al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, pia na sisi tutumie fursa hii kufata Mienendo yao, kujaribu kufata yale waliokuwa wakiyafanya kama tabia nzuri, ili tuweze kufaidika nazo fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.